Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nimekuja na topic ambayo inasema hivi kwamba ni madhara gani utapata usipofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Inawezekana ni mtu ambaye kweli kwa sababu aidha ya kukosa mpenzi, aidha kwa sababu muda mwingine wa kuhitaji kuishi maisha ya single, na umeshafikia umri muda mwingine wa kuoa, lakini bado hauhitaji kushiriki au kuhusika kwenye kufanya tendo la ndoa. Sisemi kwamba leo ukafanye tendo na wakati hujaingia kwenye ndoa, hapana. Nazungumzia wale watu ambao wapo kwenye mahusiano ya ndoa ila hawafanyi mapenzi kwa muda mrefu. Kuna madhara makubwa sana ambayo utayapata. Lakini pia kama wewe umeshafikisha umri wa kuoa, lakini kwa sababu ya kudrei kuoa unahisi nitaishi single tu, nitaishi mwenyewe, haina shida. Lakini hata kama hauna hisia, lakini bado kuna madhara utayapata.